Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzungumza taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Mambo ni mengi sana. Wekundu wa Msimbazi Simba wametisha, wakali wa hizi kazi hakika wamefanya makubwa sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba ni lidude likubwa sana. Nipo na Muhindi wa Simba hapa, kwa namna ambavyo yeye ana taswira gani, kikosi chake cha Simba ni kikosi cha namna gani, maingizo mapya ni maingizo ya namna gani. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Cawabe Media, tunapewa nguvu kubwa kabisa na mabingwa wanazungumzia Channel 1, wanatoa huduma mbalimbali kabisa za gari yako. Kwa hiyo kama gari yako inasumbua, waone Channel 1, wanatoa huduma ya 3D alignment, lakini wanabadilisha matairi, wanatoa huduma ya service za engine ya gari yako, wanabadilisha oili. Hizo zote ni huduma ambazo zinapatikana katika mabingwa wanaozungumzia Channel 1, wanapatikana Mabibo NIT Dar es Salaam. Wewe mkazi wa Mabibo ama wewe mkazi wa Dar es Salaam, fika Mabibo NIT, chuo maarufu kabisa hiki, unawapata hapo. Karibu sana tuzungumze na Muhindi wa Simba. Mimi naitwa Ernest Singano. Habari za sasa hivi?
Safi ndugu yangu.
Mambo yanaendaje?
Mambo jana si umeona bulbul? Mambo jana yalinoga. Yaani hamna mfano kama Simba Day. Wengine hata wakiiga hawafanikiwi.
Simba ndo wanasema ile kauli Simba ni dude likuu.
Ni kubwa kama hii bahari unaliona hii. Unaliona mwandishi? Hebu tupa kamera yako pale. Unaona bahari ilivyokuwa kubwa hii? Ndio dude kama hii ndio Simba. Hiyo ndio Simba.
Simba Day imefanyika kwako binafsi, ni tamasha la namna gani?
Sasa mwandishi, kwanza nianze kusema kwamba Simba Day yetu, tamasha letu jana ilifana sana na ilikuwa kwa ukubwa sana, na kutokana na hadhi ya klabu, ndio klabu kubwa, tamasha zake zinakuwa kimataifa, ya kitaifa pia. Sasa mwandishi, tamasha lolote ufanye kwenye ukubwa, ufanye ulete wanamuziki, ulete mambo ya tata yale, mambo ya fataki nini, hayafanyi, hayawi mazuri kama washabiki na wanachama hawajajitokeza. Hiyo kitu kiko wazi. Kwa hiyo sisi wanachama na washabiki, cha kwanza tulipopewa tuzo ya washabiki bora, tulistahili hicho. Kwa hicho tunachoonyesha kucheza pati yetu kwa washabiki na kama wanachama. Narudia kusema kwamba tamasha hilo haiwezi kufana kama sisi wanachama na washabiki hatujahudhuria, hatujajitokeza. Kwa hiyo sisi kama wanachama na washabiki tunatimiza kile ambacho sisi tunatakiwa kukifanya kwa ajili ya klabu. Unajua mwandishi, kwamba sisi mwaka jana hatujachukua hata kombe moja.
Misimu minne
Misimu minne tena hatujachukua hata kombe moja, lakini angalia, na tumethibitisha kwamba sisi tuna mapenzi ya dhati na klabu yetu ya Simba.
imejitokeza kwa wingi.
Iwe iweje, iwe iweje, sisi tuko na Simba yetu kufa na kupona. Umeona bwana mwandishi? Kwa hiyo sisi tunaipenda klabu yetu kwa dhati na tutafanya liwezekanalo kwamba Simba yetu isimame imara na tupate mataji mwaka huu inshallah.
Siku ya kazi jana ilikuwa, naizungumzia siku ya Jumatano, lakini ilikuwa kama ni weekend, mmejitokeza kwa wingi sana. Pengine hii mmeithamini siku yenu kama wana Simba. Jana ilikuwa ni siku ya kazi, lakini ukipita Benjamin Mkapa pale ni kama weekend.
Ndio maana mwandishi nakwambia kwamba kuna watu walijitokeza kutokana na mapenzi na timu yao. Mabasi yalitoka Mbeya, mabasi Costa 15, mengine Costa 10 zilitoka Dodoma, Costa nyingine zilitoka Morogoro. Yaani uwanja saa 3 ulikuwa unaonekana kwamba kuna shughuli kubwa sana.
Nyano.
Umeona bwana? Yaani mpaka mimi nasema kweli kwamba watu walikuja kwangu kama watu 100 kutoka mikoani, wanataka kupiga picha na mimi kwa sababu wananionaga kwenye mitandao na nini. Yaani nilifarijika sana kuona watu wana mapenzi kiasi hicho na timu yao. Unajua mwandishi, wakati sisi tunatimiza wajibu wetu, huwa kila siku mimi naongea na narudia hilo kwamba viongozi wanayetuongoza Simba wanatakiwa Wawe nao watimize wajibu wao.
Upande wa pili huko amemejibu na wazungumzia Young Africans, akiwemo msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe amesema ni tamasha la misukule. Yaani kwamba jana watu walivyoingia, msanii kama Mbosso aliingia kimsukule sukule fulani, yani kimazombi zombi hivi, akaingia kama mtu msanii kama Chino Kidd kimazombi zombi. Huku upande wa pili wanasema ilikuwa tamasha la misukule, wamemijibu na hivi.
Yeye mwenyewe jana alihudhuria. Ali Kamwe alihudhuria jana Simba Day. Alijificha chooni.
Ila alikuwepo Benjamin.
Alikuwepo jana. Yani yeye alikuwa anatamani sana kuiona Simba Day. Alishindwa kujizuia. Alishindwa kujizuia. Mwandishi, hiyo weka hiyo.
Unaona?
Hiyo kipande usikate. Hiyo yeye alijificha, alikuwepo jana Simba Day.
Ali Shabani Kamwe.
Huyo huyo unayemtaja.
Kumbe siri unanipa wewe.
Oho. Ndio nakwambia sasa za ndani hizo. Alikuwepo jana yule anatamani sana kuona Simba Day. Alikuwa anatamani sana kuona wachezaji wetu. Na jana yeye alishuhudia.
Kwa alikuwa anajificha ficha.
Alikuwa anajificha ficha, mara anaenda chooni, mara sijui anaenda wapi, lakini alikuwepo.
Wewe ulimuona.
Watu tumemwona bwana.
Mbona kwa nini anasema tamasha la misukule?
Sasa yeye si anasema kwa sababu ya kuwafurahisha wenzake. Yeye yuko upande wa pili. Kwa hiyo lazima awafurahishe wenzake. Ndio maana alikuja kimya kimya, lakini alishuhudia jana tamasha kubwa. Wewe mwandishi, tamasha kubwa kama hii ya kimataifa anakosa nani? Wao wenyewe, yani wengine pia wale wengine sasa mpaka rais kapiga simu, ni heshima kubwa.
Rais akapiga simu.
Na kutokana na rais alivyozungumza, hiyo ni fundisho sisi na timu inayotuongoza ya viongozi kwamba wasimamie timu nzuri, mwaka huu tufanikiwe.
Wachezaji wenu mmewaona, haswa wewe ulikuwa una hamu sana kuwaona wachezaji wako. Umewaona wachezaji wako wapya. Mtu kama Nabi Kamara, Anthony Mligo, Deloki, namzungumzia beki huyu, lakini pia Kante, Morris Abraham. Naomba komenti yako kuhusiana na hawa wachezaji wapya ambao mmewasajili.
Kwanza katika wachezaji wote waliperform vizuri, hamna mtu ambaye alikuwa chini ya kiwango, lakini aliyenikosha sana ni Nabi Kamara.
Naomba rudia hii kwanza.
Unajua jina Nabi, Nabi unajua ni jina la nabii.
Professional fulani special
Umeona bwana? Ehe, mtu special. Jana katuonyesha kweli ni Nabi Kamara. Amestahili sifa zote, yani ni mchezaji mzuri. Alafu uzuri wake mwandishi, anacheza nafasi tano.
uwanjani.
Mtu huyu mmoja anaweka kati, unamweka defense, unamweka forward.
Unaweza ukamweka kati fresh.
Sasa hivi hata tukiamua kwamba tumweke kipa anacheza huyu Nabi Kamara.
Huyu Nabi Kamara.
Huyu kweli mimi nashukuru sana kwa uongozi wetu waliyemsajili, nampa big up sana kwamba kweli tumempata mchezaji mzuri Nabi Kamara.
Ukiachana na huyo mwingine ambaye
Anthony Mligo kanikosha sana.
umepigwa nafasi nzima.
Mwandishi, mimi jana, kutoka jana nimemsahau Shabalala. Sijui na nimesahau kwamba Shabalala alikuwa anaichezea Simba kwa huyu mtoto Mligo.
Kwa performance alionyesha Mligo. Kwamba ni wazi anaenda kuziba pengo sahihi na mnaenda kumsahau.
Yaani mwandishi, Mligo kijana ametulia, ana skills, anauelewa, amecheza kwa kiwango kikubwa, na mimi namwamini sana kwamba narudia namba 5 South Africa. Umeona bwana, kweli amenikosha sana. Ni mtu ambaye ametulia, anajua anachofanya uwanjani, anatoa pasi za uhakika anapokuwa nyuma, anaangalia huyu mchezaji yuko wapi na anampa pasi. Hivyo vitu mimi vimenikosha sana. Kwa hiyo kwa ujumla wachezaji wote kwa kusema kweli wamenikosha, na tuna imani kwamba wataitendea haki nembo ya Simba.
Mnaelekea kwenye mechi ya dabi tarehe 16. Wanasema hii ilikuwa ni kama bonanza la kujifurahisha. Kipimo sahihi mnaenda kukutana nacho tarehe 16.
Unajua mwandishi, Simba hii wachezaji tuache, viongozi walioteuliwa wa bodi ya wakurugenzi, hivyo vijembe vyetu hivyo, wale wakicheza na kikosi cha Yanga wanafungwa Yanga. Hao viongozi walioteuliwa akina Mheshimiwa Mgori, Swedi Nkwabi, ila Babra hatutamchezesha yule, hastahili kucheza kutokana na heshima yake. Lakini hao wengine wa saba ambao, yani hao saba tukiwaweka uwanjani Yanga wanapigwa.
Yaani wale viongozi wa Simba
Kwa sababu, nakupa sababu ya wao wana uwezo wa kuwafunga Yanga kwa sababu ya wana mapenzi ya dhati na klabu ya Simba. Yani wanajitolea kwa ajili ya Simba yao. Jana umemsikia Mheshimiwa Magori.
hisia
Mimi paka nilisimama kama dakika 5 nampigia makofi kwa hisia kali, kwa uchungu, kwa kujiamini. Akasema kwamba safari hii mimi naleta makombe, safari hii mtafurahi wana Simba. Na ametuuliza mnataka nini? Tukamwambia sisi tunataka makombe.
kiongozi kama
Kiongozi chapavu. Lakini kulikuwa na wengine pale walinuna. Kuna wengine pale walinuna ambao walikuwa hawajavaa hata jezi ya Simba. Anaeleweka.
kuna mtu, kuna kiongozi
Katika pale jukwaa, mwandishi, wote walivaa jezi ya Simba, kasoro huyu mtu mmoja tu hakuvaa jezi ya Simba. Yaani hapo taswira tunaiona kwamba kuna taswira gani mtu huvai jezi ya Simba siku kubwa kama hiyo ya Simba Day.
wenyewe ameweka mashaka, kwa nini hajavaa jezi ya Simba?
Hiyo anajua yeye, lakini sisi kama sisi watu wa Simba tulitaka, na msemaji wetu pia alisisitiza kwamba wote waje wamevaa jezi za Simba, lakini
Yoje yeye matajiri.
tajiri mwenyewe Mo kavaa jezi ya Simba, katinga na jezi ya Simba. Sasa ndio hiyo huwa tunapoongea, hiyo ndio mifano kwamba bana tunachoongea ni sahihi.
Tuangalie sasa kauli ya kocha Fadlu, anasema msimu uliopita ulikuwa ni msimu wa kujenga timu, msimu huu ni msimu wa vikombe. Ni kweli msimu huu mnahitajika kupata makombe, mpinzani aliye bora kama Young Africans mnaenda kumbiti kweli?
Sisi mwaka huu hatuna mpinzani, mwandishi. Mpinzani sisi hatuna. Sisi hatuna mpinzani mwaka huu. Weka maneno yangu, unajua mimi kilichonikosha zaidi hao viongozi walioteuliwa na Mo, na imani nao kwa dhati.
Hata mwaka huu.
Unajua mwandishi, mtu unaona picha. Sisi tunapomwongelea mtu kwamba tunataka hivi tunataka hivi, sio kwamba tuna yani hatutaki mabaya kwa mtu, lakini tunaongea ule ukweli kwa sababu sisi tunataka Simba yetu isimame.
Kwa hiyo hata Young Africans msimu huu.
Na tarehe 16 hao viongozi tu tukiwapanga, wacha kina Hussein na nani hao tu wa saba, timu ya Yanga wanakufa.
Kwa hiyo ni wazi tarehe 16 ushindi ni nje nje.
Na mwandishi, tarehe 16 watu tutanyoa vipara, sio wanataka vichwa vyetu.
Kwa nini?
Watu tutakuja na muhogo, tutakuja na karanga, tutakula kwa wingi, na alafu tutawapa vichwa vyetu. Tuko tayari kuwapa vichwa vyetu.
Wale Yanga.
Alafu tuone wanachofanya nini.
Bana, tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo mtazamaji wa Cawabe Media. Na Muhindi wa Simba miongoni mwa washabiki ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Kubwa zaidi ni comment yake na maoni yake kulingana na kikosi cha Simba ambacho wamekiona na matamasha makubwa sana ambayo yamefanyika. Lakini kesho Young Africans tamasha lao
Mimi hainuhusu hiyo. Mimi wala sitaki kuongelea.
unaona
Tamasha gani wale wahuni wanafanya bwana? Kuna tamasha gani pale?
sasa hizo tumaliza
Na kwa sasa mwandishi, na hawatamaliza, na kule uwanja kesho unakuwa mtupu.
ule wa Benjamin Mkapa.
Mwisho watafanya kufungulia mbwa. Wanafungulia mageti watu waingie bure. Ndio sawa.
Oh.
Wao wewe ukiona uwanja umejaa, ujue watu wamefungulia.
Mwaka jana alijaza pamoja na Benjamin.
Ndio hiyo kufungulia mageti, watu waingie bure. Ndio zao. Kwa hiyo kesho wewe ukishuhudia uwanja umejaa, ujue watu wameshaingia bure.
Uoni Young Africans wakifanya tamasha kubwa zaidi.
Haipo na hawataweza kamwe. Hawataweza kamwe, kama msemaji wao jina lao Ali Kamwe, hawataweza kamwe.
Kwa hiyo utakuwa na hiyo.
Yaani hawawezi hata kwa 1%. Wale uwezo hawana kutuiga, na wasijaribu kutuiga. Sisi ni taifa kubwa.
Bwana, tumeyazungumza mengi sana. Kwa leo shukrani sana.
Asante sana.